Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya mwisho ya yanayojiri. Sasa tukienda kutamatisha mjadala wetu na tutatamatisha mjadala wa matukio ya wiki kuhusiana na kisa cha hapo jana cha kukamatwa na kuhojiwa kwa gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok. Anakabiliwa na mashtaka mawili, mmoja ni uwizi wa fedha za umma katika kaunti ya Bomet pamoja na mgongano wa maslahi. Kukamatwa kwake kunaashiria nini katika vita dhidi ya ufisadi? Tuanzie na Mark ama tunaanza na Johnson? Tuanze na Johnson tumalizie na Mark.
Okay. Asante. Kushikwa ama kukamatwa kwa gavana ni jambo ambalo tunalikaribisha. Lakini ukiangalia matukio kama haya ambayo yamekuwa katika siku ambazo zimepita, utaona ya kwamba mengi yalikuwa ni kama PR, ile kupumbaza umma kwamba kuna kitu ambacho kinatekelezwa katika vita dhidi ya ufisadi. Na ukiangalia katika kaunti nyingi, tuseme kama asilimia 80 hivi, matukio ambayo yamepelekea gavana kushikwa yanafanyika katika kaunti hizi zote. Kwa hivyo tungeuliza maswali zaidi na kusema ya kwamba je, ni huyu tu ama kunao wengine ambao siku zijazo tutaona kwamba wataweza kunaswa na mkono wa sheria? Na ukipiga msasa na darubini katika kaunti zetu utaona ya kwamba ufujaji wa pesa za umma uko katika hali ya juu. Utaona ya kwamba kuna ile conflict of interest. Mtu ambaye amewekwa katika mamlaka anatumia nafasi ile kujinufaisha na kunufaisha wendani wake na familia yake, ambapo ni kinyume na sheria ya kwamba conflict of interest haipasi kuwa pale, na ni jambo ambalo kama taifa tunapaswa kwamba tukaweze kulivalia njuga na tukaweze kulitathmini kindani. Tuseme ya kwamba gavana anapo ama kiongozi anapo shitakiwa ama anapobanwa na EACC na kupelekwa mahakamani, je, ni wakati viongozi hawa wakaweze kujiuzulu viti vyao na wakaweze kukaa pembeni mpaka wakati ule mchakato mzima wa sheria utachukua mkondo wake? Ni wakati ambao tunafaa tuwe na mazungumzo haya, kwa sababu leo hii kama mimi gavana ninaposhikwa na sheria nipelekwe kotini na bado nimeketi katika kiti cha ushawishi, niko na nafasi ya kuweza kudrail ama kusambaratisha mchakato ule mzima wa sheria. Kwa hivyo kibinafsi ninasema ya kwamba ni jambo nzuri na tunaomba kwamba EACC ambayo inaongozwa na Askofu Oginde ikaweze kuchukua mkondo huu, na tungeomba hata sheria bunge letu likaweze kuenact sheria ikapate kupatia EACC nguvu ya kwamba it can now prosecute, it can now inaweza kupeleka watu kotini na kufreeze mali yao, kama mfano huu wa gavana wa Bomet. Fedha zote kwa sasa tunavyozungumza, akaunti zake zote zinafaa zikuwe freezed, zikuwe zote zimebanwa kwamba hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hivyo ni jambo nzuri na tunatumaini ya kwamba haitakuwa ni ile PR ambayo tumezoea. Ndio.
Asante sana Mark, nikigeuka kwako tukienda kumalizia, kwa sababu kaunti hii ambayo gavana anawakilisha ni kaunti ambayo kwa kweli imekuwa hata ikimulikwa, na kuna mcheshi mmoja amekuwa akijitokeza sana hata kule anakuita dunia hii, haiti kaunti, anasema dunia hii ya Bomet. Analinganisha ile kaunti na kaunti zingine ambazo zimepiga hatua, kwa sababu kaunti hiyo ya Bomet imesalia nyuma katika masuala ya elimu pamoja na miundo msingi. Barabara nyingi hazipitiki kule, na zile fedha ambazo inadaiwa kwamba amehusika kwenye huo wizi ni zaidi ya shilingi bilioni 1. Je, na huyu ni gavana ambaye anahudumu kwa muhula wake wa pili. Je, wananchi pia wamekuwa wakichangia ila bila kujua ama kwa mapuuza katika kuendeleza maswala ya ufisadi kwa kulingana na wale viongozi ambao wanawachagua na hata wanawarudisha tena,
Kile ambacho ni cha kusikitisha ni kwamba wananchi ambao ndio primary victims wa ufisadi huo wanaendelea bado kushabikia wale viongozi. Kiotazama jana, niliona video kwenye mtandao baada ya gavana kuhojiwa hapa, wakati alirudi nyumbani usiku alipata halaiki ya wananchi wanaongoja kumpokea kama mfalme, wanamshabikia.
wanamshabikia.
Kwa hivyo sielewi nani ametoroga hii Kenya hii. Kwa sababu you don't understand, mtu ametoka kuhojiwa juu ameiba hela ambayo ingesaidia kujenga miundo msingi, vyuo, shule, watoto kusoma, kutengeneza barabara.
Kutengeneza shule za wanafunzi.
Mnatembea barabara ya matope ambayo hata pikipiki haiwezi pita, lakini huyo mtu ametoka kuhojiwa, akikuja nyinyi ndio mmebeba matawi, mnasema karibu nyumbani, mtu wetu amerudi.
Mtu wetu.
Unaona? Kwa hivyo ni jambo ambalo la kusikitisha, lakini kama vile ndugu yangu amesema hapo mbeleni, tumekuwa na watu kukamatwa, kuhojiwa, lakini hatujaona ile high profile conviction. Unajua, investigation na prosecution, those are two different things, but a conviction. Tuliona drama tu ile ya Waluke, mtu anaambiwa alipe mabilioni ya pesa ama aingie miaka 20 na kitu, na ile hali tuko na watu ambao wameiba mabilioni ya pesa na kesi zao zinajulikana, kuna ushahidi wa kutosha, lakini wanaendelea tu na hizi drama.
Bilioni 10.
Tunafanyishwa ile mimi naitanga PE, tunarushwa huku, anahojiwa, anaachiliwa usiku, anarudi mchezo wa panya na paka, anarudi huko, watu wanamshabikia, wanambeba juu, wanasema alikuwa na mtu wetu anaonewa.
Mchezo wa panya na paka. Alikuwa anaonewa.
Kwa hivyo unaona kuna kidogo pale ile EACC kukosa ile kupewa ile makali ya kisheria kidogo, naona kulemazwa kwa utendakazi wao. Mimi naanza kuanza sasa kwamba ni deliberate, kwa sababu wale wanasiasa wote, mtu anajua siku moja anaweza kuwa mbunge hapa, naweza kuwa nataka nikuwe governor after 10 years.
Anaweza jipata pale.
Kwa hivyo sitaki kujiundia hapa mtego. Kwa hivyo naona ni kama ni deliberate tu, is a conspiracy, legislative conspiracy kwa wale ambao wanahusika, hata wabunge wetu kupitisha sheria na kupeana ile asasi makali ya kisheria ili waweze kukabiliana na janga hili katika taifa letu. Kwa hivyo hilo jambo likitatuliwa, naona kwamba tutaweza kuendelea mbele kama taifa. Yeah.
Na wakati sasa pia tunapoona kama jinsi unavyosimulia jinsi halaiki ya wananchi ambao wanawakilishwa na yule kiongozi ambaye anaandamwa wanajitokeza na hata kumlaki na kumshabikia baada ya kukamatwa na hata kuhojiwa na makachero wa EACC, inaashiria nini? Ni mapuuza? Ni kutofahamu haki? Ama haswa tatizo liko wapi?
Ni maadili yetu kama taifa ipo chini sana, kwa sababu viongozi ambao ni waadilifu wamekuwa adimu sana katika taifa hili, wameadimika kama wali wa daku au ukipenda maziwa ya kuku. Na ukiona wananchi ambao ni victims wanashabiki, inaonyesha kwamba tuko na ile serious want of values. Hii level yetu iko chini sana. Hata tukipima labda hata haitaonekana mahali kwa sababu it doesn't make sense kusema ukweli. Maadili yetu kama taifa ipo chini sana.
Haya, maoni yako Johnson, tukitamatisha.
Nitasema ya kwamba
Ni maadili yetu yako chini ama ni kutofahamu hata hatujui hata haki zetu ni zipi? Kwa sababu zile fedha ambazo anadaiwa ameziiba ni zile ambazo zinafaa kuninufaisha mimi mwananchi, kujengewa barabara, ima ni mtoto wangu asomee katika darasa ambalo linastahili na lenyewe linaonekana ni la mtoto kusomea.
Nitasema ya kwamba I will blame it on two things, vitu viwili. Ya kwanza ni ignorance, la pili ni umaskini. Nataka kuangalia katika mtazamo huu kwamba wale watu ambao walikuwa pengine wameenda nyumbani kwake walikuwa mobilized. Walikuwa mobilized ili kujaribu kusanitize image ya gavana, na ile mobilization utatambua ya kwamba wakiwa mobilized na vile kila mtu ataenda na kitu nyumbani. Na kama watu wangekuwa pengine wanajikimu mahitaji yao vilivyo, pengine hawangepata wakati wa kuenda kumshabikia mtuhumiwa wa wizi wa fedha zao. Kwa hivyo la pili ni ignorance, na ignorance tutaweza kukabiliana nayo katika hali ya civic education, kuweza kuhamasisha jamii, kuhamasisha wananchi ya kwamba hela hizi ni zetu, zapaswa kutekeleza mambo fulani katika magatuzi yetu.
Na wakati ambapo tunaona hela zetu hazifanyiki vizuri ama hazitumiki katika njia ambayo inatakikana, tunapaswa kufanya mambo moja, mbili ama matatu. Kwa hivyo kwa haya yote nitaweza kuyaweka katika kikapu cha ignorance na kikapu cha umaskini ama uchochole. Ndio.
Asanteni sana. Bila shaka mmekuwa wazungumzaji wazuri sana, Mark Chakara na Johnson Friday. Mwananchi pia ameweza kufahamu mengi kuhusiana na yale ambayo yamejitokeza juma hili humu nchini. Tukiwa bado tunaendelea kuangazia baadhi ya taarifa. Nikiangazia taarifa moja hapa ni kwamba wakulima wa kahawa kutoka kiwanda cha Komothai wana sababu ya kutabasamu tena baada ya kupokea leseni za usagaji na uuzaji wa kahawa baada ya kusitishwa kwa muda. Kiwanda hicho kinachomilikiwa na ushirika wa wakulima wa kahawa wa Komothai sasa kinahudumia viwanda vyote 13 vinavyohusiana nacho na hivyo kuboresha mapato ya wakulima.
Our members were being paid around 11 shillings per kg. But currently, because of our intervention of our governor, we managed to pay 89 Kenya shillings per kilo. And still, we are expecting this year to pay our farmer more than those 89 shillings. The delay that was there previously for marketing our coffee, currently we were targeting to pay our farmers around 6 months. But right now, that delay is not there. We are now starting to pay our farmers around 3 months from the time of production.
Kimani Wamatangi, His Excellency, ametusaidia sana. Ametupatia license ya milling license for commercial and private ambayo imetusaidia sana kwa sababu kahawa yetu ikifika pale mill inakuwa milled in time, kwa wakati unaofaa, na ndio tuweze kupeleka kahawa kwa soko wakati soko iko sawa kabisa, tunauza kwa bei mzuri.
Kikosi cha nne cha maafisa wa polisi wa Kenya kimejiunga na ujumbe wa amani unaoendelea kupanuka nchini Haiti. Kikosi hicho cha maafisa wa Kenya kililakiwa na maafisa wakuu wa serikali ya Haiti wakiongozwa na rais wa baraza la urais wa mpito TPC Leslie Voltaire pamoja na waziri mkuu Didier Fils, mkurugenzi mkuu wa polisi wa Haiti Normil Remy na kamanda wa kikosi cha MSS Godfrey Otunge. Miongoni mwa wafanyikazi wa hivi punde zaidi wa Kenya ni timu ya kikosi maalum cha maafisa wa kike wa SWAT, kitengo chenye ujuzi wa hali ya juu kikileta taaluma maalum katika nyanja hiyo. Serikali ya Kenya ilikuwa imeahidi kutuma maafisa 1,000.
Including the United States, Canada, Germany, France, Italy, Turkey, and the Republic of Korea, for honoring their commitments. Their support has been crucial in bringing the mission to where it stands today. At this critical stage of decisive operations, we urge other donor countries that have yet to fulfill their pledges to do so. Their contributions are vital in ensuring the success of this mission, which will be a game changer for Haiti. It is also encouraging to note that MSS is now close to reaching its full operational strength. Those who doubted this mission and the doubting Thomases and those who are going round in circles over the last 2 days, especially the criminal gangs, they are in for a rude shock. The MSS is growing stronger by day, and we will succeed in our mission.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri. Nasema asanti sana mtazamaji kwa muda wako, na pia kwa wote waliofanikisha taarifa hizi nasema asanti sana. Mimi ni Agnes Gakunga, namuona mwenzangu Awor amejiandaa kukuletea taarifa za News Desk. Endelea kutazama KTN.